Serikali imesema benki ya NMB wakati wote imekuwa bunifu katika kuhakikisha wanasaidiana na serikali kuboresha maisha ya Watanzania kwa kufanya utafiti na kuingiza sokoni bidhaa ambazo zinatoa majawabu ya changamoto zinazowakabili Watanzania. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Deogratias Ndejembi ameyasema hayo muda mfupi kabla ya kuzindua bidhaa ya NMB Jiwekee, bidhaa ambayo itamwezesha Mtanzania asiye na ajira rasmi na ambaye mifuko ya hifadhi ya jamii si rafiki kwake kujiwekea akiba yake ya uzeeni.
Nimependa jambo moja ambalo NMB wamelifanya ni ile kuanza kuanzia 1% mpaka 100%, kwamba haikulimit kwamba lazima sasa kwenye kipato changu mimi nikate 10% au 20. Hapana, unaweza katika kipato chako unaangalia hii 1% na uwezo mimi wa kuiafford kuiwekeza ambayo itakuja kunisaidia miaka ya baadaye.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara benki ya NMB Philbert Mponzi amesema NMB Jiwekee inamwezesha Mtanzania yoyote kujiwekea akiba yake ya uzeeni kwa kujipangia kiwango cha asilimia ya mapato yake anayotaka kujiwekea na kwamba akiba hiyo itakuwa inazalisha riba ya 5% kwa mwaka. Ameongeza kuwa pamoja na akiba hiyo kuzalisha riba ya 5%, pia mteja huyo anakatiwa bima ya maisha ambayo itamwezesha kulipwa fidia ya kati ya shilingi milioni 2 hadi milioni 50 pale anapokuwa amepata ulemavu au amefariki.
Tukasema hawa ambao hawana ajira rasmi, hawa ambao wamejiajiri wenyewe, wanapata wapi nafasi hiyo ya kujiwekea kwa ajili ya maisha ya baadaye? Ndipo likaja wazo la kuja na huduma hii inayoitwa NMB Jiwekee. Huduma hii inawawezesha watu wote, Watanzania wote, wale wanaojishughulisha kwa shughuli zao kwa maana ya kujiajiri, ukiwa wewe ni mamalishe, ukiwa ni bodaboda, ukiwa ni mjasiriamali, hauko kwenye ajira rasmi, haujapata nafasi ya kuweza kuchangia katika ile mifuko ya jamii, basi NMB inakuja na suluhisho la NMB Jiwekee.
Ukiwa kijana alafu ukashuhudia wazee mtu anaaibika kwa hela ndogo tu, anaaibika kwa gharama ndogo tu za kutakiwa kulipa sehemu, kwa kuwa hakujifunza katika mifumo ya kuweka. Inatakiwa hiyo tayari ianze kugonga kichwani kwamba huyu mzee ninayemuona leo, kesho itakuwa ni mimi, na pengine kesho ikawa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuangalia wazee wa leo wakoje, hiyo ikufundisha. Lakini cha pili, ukae ukijua kwamba nguvu ambazo leo unazo, kupendwa ambako tunapendwa leo, kesho haitokuwepo, watakuja watu wengine tena. Nafasi ambazo tunazo leo, kesho hatutokuwa nazo. Na uzee unajua unakuja na vitu vingi sana, maradhi, mambo mengi sana.
Janet Johnson, Mlimani TV, Elimu Kwanza.